Nikwambie, stori zako baki nazo. Halipi kodi mule ndani, nyumba yangu mwenyewe nitabaki kuwa naye.
Nakwambia ukweli shoga yangu.
Sijilevi yangu mle tu mwanzo mwisho leo.
Aibu uoni kama yani kama mpaka ushapata bibi, kama umepata jukumu la kutembea na mpangaji wako na mtoto wako uliomzaa utatembea naye.
Oh, mimi siku hizi fashion. Hebu nitokee game yako bwana.
Wigi limekukomaa kama kukuchacha.
Nakuuliza wewe, shemeji yako ni nani? Kama mimi kweli ni shemeji yako, ungeweza kusubutu kumuua kakaangu? Alafu haitoshi, unamuua kakaangu, alafu nyumba yetu unaifanya kama dangulo. Wewe pita huko. Piga magoti hapo.
Hey! Kwani vipi? Mbona hivyo?
Unamuuliza nani kwani vipi? Pita huko. Nimekwambia pita huko. Sichekeshi. Piga magoti chini pale. Pale chini. We, pale.
Mbona kwa hivi jamani?
Piga magoti chini. Piga magoti.
Mbona fanya hivyo?
Hivi wewe unajikuta nani katika hii nyumba? Eh? Unajifanya una roho mbaya, si ndio? Umeamua kumuua kakaangu ili uweze kulisi ulisi wetu sisi. Eh? Sinaongea na wewe.
Hivi shemeji, ni muue kakaako. Hivi kuna mtu maisha anayapenda ishi hivi kweli?
Aishi hivi hapa kwako. Hapa ni kwako, kwa wazazi wako. Umejenga, umetoa hela. Nisikize nikwambie kitu. Nimetoka South Africa, nimeacha kazi zangu. Huko South Africa nilikuwa naishi katika maisha yangu, ila nimerudi katika mji wangu kwa sababu ya tabia zako za kipumbavu. Umemuua kakangu, alafu mwisho wa siku nyumba yetu sisi ya ulisi umeifanya kuwa dangulo. Yaani wewe malaya, umeita wanaume wote huko waje mfanye fuska ndani. Eh?
Kwa hiyo unanitusi.
Eti nakutusi au nataka nikupige? Nitaweka buti la uso. Wewe usinirudishe utotoni. Usinirudishe utotoni. Nitafanya kitu kibaya. Majirani wote hapa watajua chizi aliondoka karudi tena. Unaona vizuri? Sasa iko hivi. Nakupa siku hizo 3. Sihitaji kukuona katika nyumba yetu. We,
Vipi kaka?
vipi kuhusu nini? Njoo hapa. Wewe, njoo piga magoti hapa. Kundo bahasha yako, si ndio? Unaokota vibwana bwana huko, watoto wa watu wanaacha kutafuta maisha, unakuja kuwapa starehe isiyokuwa hata na faida. Eh? Sinakuuliza wewe. Oa, sogea huko. Nisikize wewe kahaba mzee. Hii ni mara ya kwanza na ya mwisho. Sitaki uje usikie tena hii sauti. Ikijirudia rudia uwaga sichekeshi.
Alafu sija nikwambie. Yaani nakuona haya mambo unaonifanyia, mume wangu hajawahi kuniambia kama hii nyumba ya ulisi. Hata siku hii moja kwamba hii nyumba ya ulisi, hii nyumba ya mume wangu. Sio umetoka huko Sauzi eti unakuja kunikolomia mimi kisa wewe ni mwanaume.
Hivi wewe ujana wako umekulia wapi? Uzee wako uje umalize kwa ndugu yangu, na bado ukaamua kudiriki kumuua ndugu yangu. Damu yangu umeamua kuiua ili ulisi mali. We, wenye mali ni sisi, hakuna wengine, ni sisi. Nisikilize, nimekupa siku hizo, sirudii. Sikiza mama.
Mmetongoza madini na mlikuwa mnaishi vipi mpaka imefikia stage ukaamua kumuua kakaangu. Mimi siwezi kukusa, ila Mungu ndiye atakuja kulipa. Ninachokuomba mimi, nyumba yetu ya urithi uiache ibaki hivyo hivyo. Nipo radhi nyumba ikae vipi ama tuiuze, lakini sio malaya kama uishi nyumbani. Naondoka. Sasa siku hizi tatu. Pita tena.
Yaani wewe nitachokufanyia wewe.
Sabisha nirudi.
Yaani wewe.
Wewe shika damu yako. Na wewe shika.
Baba, samahani na kukusumbua. Nimekuja na shida babangu. Na matatizo nyumbani kwangu.
Mama, hebu nakuomba kwanza utulize pressure. Hapa umefika sehemu salama. Hapa ni kwa mjumbe na ndio maana umekuja. Kwa hiyo tuliza pressure, afu nieleze nini kinakusibu.
Pale nyumbani kuna shemeji yangu amekuja. Amenifukuza, amenitoa nje, ameniambia sijui nyumba ya kwao, alafu amenipigisha magoti, amenitukana, ameniazili. Kwa hiyo kuja kwangu mjumbe, nataka karatasi niende mahakamani kalilia haki zangu.
Wewe isikize kwa makini. Simwogopi mjumbe, simwogopi mwenyekiti wala kikaragosi yoyote katika mji huu. Ni maisha yangu ni yangu.
Baba, maswala ni ya kumaliza tu baba. Hebu ogopa na serikali, hiki kitu sio kizuri hata kidogo. Basi msameane mwende mkayamaliza nyumbani.
Nataka haki yangu mjumbe.
Nisikilize. Haki yako ilikuwa kutengeneza maisha yako toka udogoni kwako mpaka hapo kufikia, ila kwa sasa una haki. Ukitaka vita, gusa nyumba yetu. Mjumbe, nisikize kwa makini. Ukiingilia kesi ya huyu malaya, napasua ubongo wako na ubongo wako. Au nabisha, sema su. Sema su.
Basi shemeji.
Acha shobo.
Shemeji, nyuma haki shemeji.
Uwe mama wewe, na kuomba uondoke, usiniletee matatizo hapa nyumbani kwangu. Bado naipenda amani. We, naomba uondoke, naomba uondoke. Nisikuone mama, inuka nenda mkayamaliza huko.
Mjumbe, haki zangu zinapotea mjumbe, tenda wapi mimi nimefukuzwa.
Mama, tafadhali tafadhali. Bado naupenda ugali. Sitaki kuchezea maisha yangu. Mimi ndio ni mjumbe, lakini kwa hili hapa limenishinda. Mtu mwenyewe wewe umemuona. Nenda mama, unasubiri nini hapa? Nenda, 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 nenda.
Ndugu yangu, samani kwanza, habari?
Salama na kwaje?
Safi kaka, samani. Ujue so busara kukusimamisha hapa, lakini ndugu yangu niombe radhi sana kwa sababu kile kitu ambacho ulikifanya juzi pale, psychology kimeniathiri. Ujue ulivyoongea kwamba tuondoke ndani ya siku 3,
Sikusikii, ongea kwa sauti. Unasemaje?
nasema hivi, ile jana ulivyotutoa ndani kutuweka nje pale kutupikisha magoti na yule mama, yule ni mamangu mwenye nyumba, na ulivyosema umetoa siku 3 wote tuondoke ndani ya ile nyumba. In short, umeniathiri kisaikolojia kwa sababu nilikuwa na pesa ya miezi 6 ambao ndo nimemkabidhi yule mama, na sasa hivi ndo nimeishi mwezi huu, mwezi mmoja tu ndugu yangu. Hasa unavyoongea kwamba niondoke ndani ya siku 3 mle ndani, mimi nashindwa kuelewa niende wapi, ngali hapa nilipo sina hata mia mbovu. Nilikuwa naombi nisaidie tu mimi kama kijana mwenzio, mdogo wako, Angalau basi hata wiki moja ili niangalie mazingira ya kwenda kuishi sehemu nyingine. Lakini ndani ya siku tatu hizo kakaangu, unanitesa tu, yani niseme unanionea tu.
Ah, wewe. Naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Nafahamu kabisa wewe ni mbongo kama mimi. Kwa hiyo usitake nikubadilishie lugha ama nikuongelee kikaburu. Oa, nimeshatoa siku hizo tatu. Sitaki kuona kinyambolelo chochote katika nyumba yetu. Mwenye nyumba nimeingia.
Sawa, naelewa kakaangu. Lakini ndio maana nimetanguliza samani na ombi pia. Kwa sababu ukiniambia niondoke ndani ya siku tatu hizi ndugu yangu, mimi nitaenda wapi? Na mimi sina sehemu yoyote. Hela ndio kwa nimebaki nayo. Ndio hiyo hiyo nilikuwa nimebaki na hela ya kodi ya miezi 6 tu. Mimi nimetoa pale kwa nitaenda wapi ndugu yangu?
Sipendi kurudiaga maneno. Ni bora nirudie kazi kuliko kurudia maneno. Maneno yanaishia katika masikio na kazi inaenda katika mafanikio. Iko hivi, nimetoa siku tatu. Sitaki kuona kinyambolelo chochote katika nyumba yangu. Mmemuua kakaangu, lakini mdogo wake nimekuja. Oa, nina roho mbaya. Oa. Umu. Ipo hivi, unatakiwa uame, uache ile nyumba. Na atakayebisha abishe, alafu mimi nitamuonyesha live.
Au jamaa na roho mbaya. Sasa mpaka na mimi kwenye kesi ya kumuua kaka kashaniweka tayari. Huyu jamaa mbona kama Myahudi huyu? Au ndo wale waliomgongelea Yesu misumari hawa. Sasa hapa nitaenda wapi? Nitaishi kwa nani? Kaukwajo. Kaukwajo.
Ehe, hapo hapo. Bora hata nimekuona mwanamke wewe.
Unazungumzia kitu gani?
Alokutuma utembee na bwanangu nani? Nakuuliza wewe, usiniangalie. Alokutuma utembee na bwanangu nani?
Bwanako?
Nasikia nikwambie. Nikikuona tena.
We malaya, unamsanya nani? Eh? Kwa hiyo wewe unaona mji wote umeumaliza. Yaani wewe na mama yako wote malaya. Mmeumaliza mji. Si ndio eh? Mmegusa nyumba yetu, alafu sasa hivi mnakuja kugusa jamii. Wewe. Yaani mmeamua kuchukua nyumba yetu, mmeamua kumuua kakaangu, alafu mnaanza kuwanyanyasa watu. Oa. Misumari nimeingia nyumbani kwetu. Dada, pita huko. Mnajikuta kina nani? Eh? Mnajifanya mnaijua sana Tanzania, si ndio eh? Mnaujua sana mji wetu. Mnaijua familia yetu mpaka familia za watu, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Kamwambie mama yako, mji mwenyewe kaingia. Tunataka nyumba yetu, tunataka haki ya Watanzania. Puzi. Wewe. Wewe. Si mnatafuta mabwana? Mnatafuta wanaume? Kidume peke yangu nimeingia. Alafu sipendi malaya kama nyi wapuzi. Msiokuwa na faida katika maisha. Puzi, toka! Toka! Mnajikuta mnautawala mji wetu. Mnamua kakaangu, alafu mnachukulia hizo tu. Nimekaa South Africa naacha kutafuta hela, naacha kutafuta dola, nibadilishe nyumba yetu, nakuja kutoa upuzi. Misumari time nimeingia chuma chakavu. Sichekeshi.